Naam, ujambo ndugu mtazamaji wetu wa Baraka1 TV, karibuni kwenye mitazamo yetu na watazamaji wetu, ambapo italetwa nami leo kipindi na Minite Roger Seko Rafael ambaye niko nanyi, nikiomba kwanza msikose kushare na kusubscribe kwenye Baraka1 TV. Acha basi tupate kusikiliza mitazamo yetu na watazamaji wetu.
Oh, vraiment jambo jambo tena ndugu yangu Rajabu pamoja na Roger. Kwa kweli ninawashukuru rafiki zangu, ninawashukuru sana. Antuka niko nawapenda sana, sijue nifanyaje ya. Lakini tu tuombe Mungu, tuombe Mungu tu. Ambrefe ni hivyo, hatuna mengi ya kusema, tusitie manaziri mbele za Mungu, lakini tunashukuru kabisa kwa hii mambo yote mnaongea, vrema mnaongea vizuri, mnatujenga moyo, mnatusogeza, mtatuganga, mnasukula vidonda vya roho. Ewana, vrema Mungu awabariki sana. Nilitafuta kusema hivi ndugu yangu kwa ajili ya huyu mtu ambaye ameshikwa kutoka pale Uvira, na ni mtu wa Uvira ambaye ni Mnyamulenge, ambaye chambu ya Roger aseme ni Mnyamulenge, huyo mrefugee ambaye alitokea Rwanda. Lakini ndugu yangu, acha nikwambie kwamba hakuna siku nyoke tazala mbuzi, havitakuwaka bwana, havitakuwaka kabisa. Nyoka ni nyoka na mbuzi ni mbuzi. Msikuwe mnasadikia kila mtu kwamba kwa sababu yeye labda iko hapa, labda anaweza acha kusema na bandugu yake, labda bale batu bako ba strategie ba nguvu ba nguvu ba nguvu, na maisha yao laana ambayo Mungu aliwavika ni hii ya kuua. Musi wazi aseme juu bako pale, siseme aseme mubafukuza, hapana, bako pale, lakini bako na roho mzuri wakati bako banasikia bandugu zao banakufa, wakati banasikia bazalendo banaendelea mbele, vile vitu haviwape furaha, haviko furaha haiko. Njo kusema kwamba muwe makini tu na Uvira, muwe wa makini sababu mchanganyiko yenye iko pale ya wale watu wenye balitokea ngambo ya Rwanda, muwe nabo kwa ekenge, msibafukuze, lakini kama itawezekana kuwaonyesha kama muko pamoja nao, lakini hamubasadikie. Muwe na muda ya kwenda kufanya mavizite mu manyumba yao, mufanye mavizite, mufanye mavizite mamisako mu manyumba zao, njo bajua aseme tunafika kwa hii hatua, njo batakuwa wanajigundua kama ni wageni katika nchi, lazima wajigundue. Unaona, sie tuko hapa Uganda, Papa Rajabu, tuko hapa Uganda, tunakaa hapa Uganda, eh? Maana yake hakuna mwaye uishi Uganda bila kukupatia salamu sika dokima yenye wanaita Tanzania permit ya government ya Uganda, ukuwe na salamu sika kumikono, na ile salamu sika ukisha kuwa nayo kumikono unatembea njo yenye nahakikisha kama wewe ni Mkongomani, weye hauko Muganda, hauko Muganda, lakini uko Mkongomani mwenye unaishi muinchi yetu. Banakupatia permit, muda ni muda, banaweza kusema bwana, haba batu barudie kwao, tunarudia, si ni kwetu bwana. Mie nilipofika hapa nilikuwa na carte d'electeur yangu, nikaiweka mzuri, nikaiambale, nikauza portemonnaie ya kuitia ndani, nikaiweka ndani, nikaiweka juu. Mimi najua moindre geste aba watu banaweza tugeuka, mrudie kwenu, hatubataki mwa hii nchi, tunarudia. Neno lingine chambo yako gisi nani Rojali aliuliza seme eske bakisema kama mimi ni Mubembe mi naweza fadhaika? Ewa, nilishaona Nchi yetu ya Kongo ni ya butamu sana, mimi nakwambia Papa Rajab, ni ya butamu sana. Hata huku kwenye tuko si wale Banyarwanda wenye walitoka Minembwe bote wako hapa hapa Uganda, lakini ukimuuliza uko nani, anakwambia niko Mkongomani, ijapokuwa haiko Kongo na haiko natife mwenye tuseme kizazi chake ni cha Kongo, lakini anakazilia mimi ni Mkongomani mkimbizi kutoka Kongo. Sasa kenye kitaweza kukuua na cheko Papa Rajab ni wakati mnaingia sasa pale kumabiro za NCR, wakati mnaingiaka pale njo banaanza kubasamisha, njo banamwambia sema imba la Zairoise ama uimbe Debout Congolais. Sasa wakati anaanza kuimba la Zairoise anaanguka chini, hamujui. Imba sasa Debout Congolais, anaanza kuimba Debout Congolais, anaenda anaenda, unakutana unajikosa, munaweza kukufia pale na cheko. Mtu anajipanga na wenyewe walimwambia aimbe, nao wanaanza kucheka, wanasema nyie muko na shida tu kwa hii dunia ya Mungu. Sasa na ile njo probleme wako nayo, ule mwenye mlikamata kwa kweli, mumukaze mumukanye mpaka ajiseme mzuri mzuri gisi anakolabore na M23, mumukanye kabisa, msimwachilie, sababu mkimwachilia sio vizuri. Inafaa mumukanye vizuri, ajieleze mzuri, sababu kesho na kesho yake batazaliwa batatu, baine, basaba, munane, kenda, 10, unajikuta mungini inaanguka mikono ya watu babaya. Njo vile ndugu yangu, sawa sawa. Tunashukuru kwa maelezo mazuri na tunashukuru pia kusikia wenzetu wanakaribia tu aeroporo ya Kavumu. Tulikuwa tumepiga mikono aseme labda wamekamata lote lote. Kama saa hii mtu anaenda kutafuta ataka kuku kaukula kabisa. Tuko tunangoja tupige kelele kigelegele. Mungu atie wale bandugu yetu bawatie, Mungu abatie nguvu, kesho na kesho yake tusikie mambo mazuri imetokea. Asante, mubarikiwe sana.
Bwana Akili Kabonga, mzee wangu wa Suma, unaanza tuleteni na wachambuzi wa Nyarwanda kwenye hapa runinga yetu. Huu mchambuzi wa leo wa Maduzer nilimfuatilia vizuri sana, ingawa alitoa maoni mazuri, lakini ile ya kusema kama ubaguzi hautakuweko wa kabila wala wa nini, nilishamsikia. Ule ni Munyarwanda ule. Ufatililie lugha yake gisi anaongea, ingawa anajua Lingala mingi, anajua lugha mingi, anajua ile. Hatutaki tena ubaguzi, njo ubaguzi utakuwa tu. Sisi Wakongomani kwa Wakongomani hatutabaguana, lakini anayeitwa Rwanda itu tuliwashika kama watoto wa nchi, lakini mwisho banakia kutuonyesha mambo moya ya ajabu. Hii ya bananza jileta kukia kutoa maoni hapa, inakuwa ni mwendo wa kukimbia kimbia juu wanajua wanaenda kushindwa.
Jambo jambo, Baraka1 TV, jambo sana Wakongomani wote, jambo sana wazalendo wote na FARDC, kazi ambayo mnayofanya masiku hizi tunashukuru sana, shukrani. Lakini mambo hii yenye ambayo tunasikia ya ngoma nzito na vyama muli ya kutumba sio mazuri, lakini tuikale pamoja, tuko bandugu sie wote, tuikale pamoja kwanza, tumalizie hii shida ya kukomboa nchi yetu, ndio tutaona tuko bandugu, tusifanye tena makosa alafu adui tena akuja aingilie hapo. Kwa pamoja, sawa sawa. Mbo hii jambo kuhusu Kanambe kurudi ndani ya Kongo, Kanambe Anadanganya, hawezi kurudi ndani ya Kongo. Yaani hiyo yote mawazo imemjaa kichwani. Sasa anaona afanyeje? Ikabidi sasa anataka aone, atupe lijua mpoli, aone kitu gani itatoka mpoli, lakini mawazo imemzidi kichwani, hawezi kurudi. Bale wenzake wamekimbia, bakina Colonel Nanga, bakina Bizimwa, bakina nani huyu nani huyu sijui Mwizi Nyarugabo, bote wamekimbia. Sasa tena Kanambe arudie Mkongo, iko nataka kurudia afanye nini? Eh? Hawezi. Kama ni mwanaume arudie basi, kama iko na vitovu vitatu arudie. Eh? Bale vote viko pembeni ya Kongo, viko kumaboda kule Gisenyi, viko na chungulia, viko kama huu mnyama squirrel huu, busquirrel huu, sijui wanavihitaji mkongomani huu, kana chimbaka sana karanga, alafu kanayo mkia kabambi. Eh? Vile kanashimamaka hivi, kakiona mtu hivi kanashimama kule kanachungulia, nabo viko kule mpaka ya Kongo bako kama squirrel. Eh? Eh? Hawawezi, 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 hawawezi. Eh? Huyu Kanambe hawezi kuya, iko na ogopa hiyo yote, iko na mawazo mengi, iko na kumbukumbu kumoyo wake, iko najiuliza kwa nini alifanyaka mambo hayo, eh? Bamemkatia kifo tena arudie. Mlishaona wangapi amemkatia kifo tena anarudia mwinchi hiyo hiyo? Si ni kukamatwa, eh? Mtu hana shukurani, hana adabu, eh? Mungu amempatia, amefuga Kongo miaka 18, karibuni miaka 20, kila kitu amekipata, ametajirika. Yeye ni bilionia ya madolari, iko na kila kitu, majengo manini, eh? Buwelewele wake sijui buwelewele wake bulimtuma, alafu anaenda huko anajifanya tena ulebele. Alipanga ule ulebele na angali president, eh? Huku iko na tukula, iko na tuua, eh? Alikuwa ni juu kondo, ndani ni umbwa mwitu. Huku juu anavaa ngozi ya kondoo, lakini mule ndani alikuwa ni umbwa mwitu, iko na kula bakongomani. Ilikuwa ni mishio yao ilikuwa kimepangwa kutoka Uganda na Kagame kukata ndani Kongo, lakini misho imeshindikana, hapataweza. Bale wote walikuwa wametajirikia Kongo, ba Museveni, ba Kagame bamejenga majengo. Kifika Uganda naona maakedi, majengo, magorofa, anajenga gorofa mwaka mmoja imeisha kila kitu. Banaiba maoro kwetu, makota banaujisha huku, alafu banatajirika, banaendesha magari za bei milioni 700, eh? Pesa zote zinatoka Mkongo, lakini hii ndio mwisho ya kuiba Kongo. Hii ndio mwisho. Tuko pamoja. Kanambe hatarudiaka tena Mkongo, na wale wote bakoroneli Nanga habatarudiaka bote, habatarudiaka babizimwa, habatarudiaka bawilingoma, habatarudiaka bamwizi Nyarugabo, bote habatarudiaka Mkongo. Hii ndio mwisho ya M23 kurudia Mkongo. Siku mutarudiaka mutakionaka Kenya mjawahi kuona. Jambo la pili, hii UPDF yenye iko Ituri itoke, itoke Ituri, bale ni bamwizi na ni wauaje, biko na jeficha musie ni marafiki yetu, lakini hakuna babo ndo biko natua, babo ndo M23, babo ndo ADF, babo ndio hichi chama cha nani Thomas Lubanga ni babo tena. Thomas Lubanga iko Uganda. Uganda inajifanya hao ni rafiki yetu. Kama Uganda ni rafiki yetu, itupatie Thomas Lubanga. Iko kwetu tena iko na Thomas Lubanga. Sasa hiyo ni faida gani? Eh? Mimi sikielewi hicho. Hapo na Uganda inafanya nini Ituri? Bale ba Uganda biko na akili. Biko Ituri kule banajifanya biko natafuta ADF.
Biko naiba mali yetu, biko na chimba maoro makorota iko naenda.
Naam, na ni hapa ndipo tunafika mwisho kwenye mitazamo yetu na watazamaji wetu, ambacho kipindi leo kimeletwa nami nite Roger Seko Rafael Mwamba, ambayo nimewaletea habari hizi, na msikose kusia na kusubscribe kwenye Baraka1 TV, na nitoshe shukrani zati kwa Kisele from USA, Ejide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Jedone Butoto, Kashoshi from Australia, Kiza Salumu, Mashaka Yamba, Biondo Kilamba Mawe, Mzee Waseti Ameni, Da Feza, Da Letisha, Da Irene, Ankis Kandeki, Asimwe Baguma, Samuel Ramak, Mohamed Papi Kitula, Simon wazee wa Kakuma from Kenya, Elisha Nairobi, Emmanuel Mwangombe, Asani Ramadhani, Asukulu Ayeba, Amani Bagule, Yunus. Shukrani kwenu nyote, naendelea pamoja na Baraka1 TV.